Karibu sana kwenye N&M. Ni muhimu tuweze kujifunza kuhusiana na mazingira haya ya mahusiano pamoja na ndoa kwa ajili ya kuweza kufahamu uhalisia wa mambo ambayo yanakuwepo katika mahusiano. Leo tuweze kuangalia mada hii hapa, ni kwa nini mahusiano mengi ya chuo kwa asilimia kubwa huwa hayadumu. Yaani kwa mfano, umeenda zako chuoni, labda wewe ni mwanafunzi, umetarajia pale kwenda kwa ajili ya kuchukua elimu yako, labda masomo ya aina fulani, lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati njema ukawa umekutana labda na mwenza ambaye kimsingi mkawa mnashirikiana naye katika swala zima la mambo tofauti, iwe ya kielimu lakini pia na kimaisha, na mwisho wa siku ukawa unatamani labda kuweza kuishi naye ama kuwa sehemu ya maisha yake, ama yeye kuweza kuwa mtu wako wa karibu zaidi ambaye kimsingi mtaingia naye katika swala zima la mahusiano na ndoa. Tafiti zinaonyesha kwa asilimia zaidi ya 95 mara nyingi mahusiano ya chuo yamekuwa hayadumu, lakini kwa asilimia 5 mahusiano hayo yamekuwa yakifanya kazi. Lakini pia chuo ni sehemu ambayo unaambiwa kitaalam ndio sehemu sahihi ya kuweza kupata mwenza ambaye anakuwa ni sahihi. Na hii ni kwa sababu gani? Chuoni ni sehemu ambapo kunakuwa na vishawishi vingi, lakini pia kunakuwa na mazingira ambayo kimsingi mtu anaweza akawa amejifunza mengi, lakini pia amepata elimu kuhusiana na maisha, lakini pia na vitu vingi atakuwa anajifunza pale. Kwa hiyo ukibahatika kuweza kumpata mwenza ukiwa masomoni, hasa zaidi katika level ile ya chuo, basi ni sehemu ambayo kimsingi unaweza ukawa umepata mwenza sahihi kabisa ambaye atakuwa akijiheshimu, lakini pia ambaye atakuwa ni mwenza bora kwa upande wako. Na hii ni kwa sababu mazingira hayo ni mazingira ambayo yanakuwa na changamoto nyingi, iwe ni vishawishi vingi. Kwa hiyo hii inamaanisha kwamba mwenza ambaye utakuwa umempata basi ameweza kuvuka vishawishi vingi mpaka akakubaliana kuweza kuwa na wewe na mkaweza kufikia hatua nzima labda ya kuingia katika mahusiano na ndoa. Sasa tuweze kufahamu sababu ambazo kimsingi huwa zinapelekea mahusiano mengi ya chuo kutodumu ama kuishia njiani. Je, sababu ni zipi? Moja ya sababu ya kwanza msingi utafiti uliweza kufanyika na kubainika ni kwamba kunakuwa na sababu za kifedha. Wengi huwa wanaingia katika mahusiano katika mazingira yale ya chuoni, ama wakifika katika level ile ya chuo wanakubali kuweza kuingia katika mahusiano na watu wengine. Nia na lengo ni kwa ajili ya kuweza kujikimu kimaisha, na hii ni kwa njia ya kuweza kujipatia fedha ambazo kimsingi mwisho wa siku zitawasaidia kuweza kununua chakula, kuweza kuendeleza mahitaji hapa na pale, lakini pia na vitu vingine vidogo vidogo, na hii ni kutokana na sababu hii ya fedha. Kwa hiyo asilimia kubwa fedha imekuwa ikichangia mahusiano mengi ya chuo kutodumu, na hii ni kwa sababu pindi ambapo itafikia labda mwenza ambaye kimsingi anakuwa yuko labda na mtu wake ambaye wamekutana naye chuoni, inapofikia katika swala zima la kifedha ama amekosa fedha, basi moja kwa moja uhusiano ule unaanza kupungua kasi ama nguvu ya uhusiano huo unakuwa unapungua, na hii ni kwa sababu huyo mwenza alikuwa anategemea zaidi kuweza kupata sapoti ya kifedha ama aweze kupata fedha kwa mwenza ili aweze kuendeleza maisha ama ili aweze kujikwamua katika baadhi ya mahitaji fulani ambayo yanakuwa ni ya muhimu ama ambayo kimsingi yeye anakuwa anahitaji katika kipindi chake cha masomo. Kwa hiyo sababu za kifedha hizi zinachangia sana mahusiano mengi ya chuo kutodumu, na utakuta kwa sababu mazingira haya ya chuo kuna watu wa aina tofauti, kuna mwingine anakuwa na fedha, kuna mwingine anakuwa hana. Basi kwa yule ambaye anakuwa labda amempata mwenza alafu kwa muda fulani labda wamekaa ikaonekana hana fedha, ni rahisi kwa yule ambaye anakuwa na fedha kuweza kumshawishi, na hii ni kwa sababu ya uhalisia wa maisha ya chuo ni jinsi ambavyo yalivyo. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wengi huwa wanaingia kwenye mahusiano na hii ni kwa sababu za kifedha zaidi. Lakini pia sababu nyingine ambayo inapelekea mahusiano haya ya chuo kutodumu kwa asilimia kubwa ni mapenzi na shule. Kwa asilimia kubwa ni vitu ambavyo haviwezi kwenda sambamba. Huyu mtu atakosa muda wa kuweza kutengeneza mazingira haya ya mahusiano ama kuweza kuboresha mahusiano yake, na hii ni kwa sababu asilimia kubwa muda wake mwingi atakuwa akitumia katika masomo, na hii ni katika kusoma, kufanya kazi mbalimbali za kielimu, hasa zile za darasani ambazo zinaweza zikawa zimeachwa na mwalimu, lakini pia kujisomea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinachukua muda mwingi zaidi kuliko swala zima la mahusiano ama mapenzi. Kwa hiyo unakuta asilimia kubwa huyu mtu anakuwa na sababu ya kuweza kusingizia kwamba yuko ametingwa na kazi za shuleni ama ametingwa na vitu ambavyo kimsingi vinakuwa vinaendelea, labda ni kama masomo ama vitu vya darasani, kuliko masuala zima ya kimahusiano zaidi. Kwa hiyo unakuta mahusiano yale yanapungua nguvu ama yanapungua kasi, na hii ni kwa sababu huyu mtu anakuwa yuko busy zaidi na swala zima la masomo. Kwa hiyo mapenzi yanakuwa na muda mdogo sana ama muda mchache. Kwa hiyo hii inapelekea kwa asilimia kubwa mahusiano ya chuoni kutodumu ama kutokaa kwa muda mrefu. Lakini pia sababu nyingine ambayo imeweza kubainika kutokana na utafiti ni kwamba Urafiki wa kimapenzi na marafiki. Yaani kwa asilimia kubwa wengi huwa wanatamani kuingia katika mahusiano, na ni kwa sababu tu kuweza kushiriki ngono ama kuingia katika swala zima la kujifurahisha kimwili zaidi kuliko kuwa na mahusiano ambayo yatakuwa na udhahiri ama yatakuwa na usahihi ndani yake. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wamekuwa wakitamani tu kuingia katika mahusiano, na ni kwa sababu ya kujifurahisha kimwili zaidi kuliko kuingia na akili kubwa ya kimahusiano ama kutamani kuwa mke wa mtu ama mume wa mtu. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi huwa wanapenda kuwa tu na urafiki wa kimapenzi, lakini sio swala zima la kuolewa ama kuoana katika level hiyo ya chuo. Lakini pia na marafiki wanaweza kuwa ni sababu. Hii ina maana ya kwamba pindi ambapo unakuwa umepata mchumba chuo, basi anakuwa na marafiki zake, lakini pia hao marafiki zake wanaweza wakawa ni moja ya sababu ya connection ama kutengeneza mazingira ambayo kimsingi huyu mtu anaweza akakutana na watu wengine tofauti wanaoweza kumuunganisha na mtu mwingine tofauti ambaye atakuwa na muhitaji katika swala zima la kimahusiano. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto ya mahusiano ya chuoni kutodumu, na hii ni kwa sababu ya urafiki wa kimapenzi pamoja na marafiki. Yaani asilimia kubwa marafiki wengi wa kimahusiano ama marafiki hawa ambao kimsingi tunakutana nao kawaida ni watu ambao wanakuwa na muunganiko kwa ajili ya masuala mazima ya kimahusiano. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa mahusiano haya kuweza kudumu, na hii ni kwa sababu asilimia kubwa ya mahusiano mengi ni ya urafiki wa kimapenzi tu na wala sio kwa ajili ya swala zima la ndoa ama kwa swala zima la kuendeleza maisha. Lakini pia sababu nyingine ambayo imeweza kubainika kwa nini mahusiano mengi ya chuo hayawezi kudumu, na hii ni kwa sababu wengi wana akili ya ujana. Yaani utakutana na mwanamke ama mwanaume ana akili ya ujana, bado anatamani kuweza kushiriki ama kufanya vitu ambavyo kimsingi pengine alivyokuwa nyumbani alikuwa ananyimwa uhuru. Kwa hiyo akili yake inakwenda kukomalia ama inaenda kukulia katika mazingira hayo ya chuo. Kwa hiyo atatamani kuweza kufanya vitu tofauti kwa sababu anaamini ya kwamba bado yeye ni kijana, lakini pia ndo nafasi ambayo ameweza kuipata. Kwa hiyo asilimia kubwa wanasema ni sehemu ya kuweza kujifunzia mambo mengi ama kuna vitu vingi ambavyo vinahusiana na mazingira haya ya ujana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumpata mwenza ambaye kimsingi anaweza akawa ametulia na wewe na mkaweza kutoboa naye ama mkaweza kuanzisha naye katika safari nzima ya kuingia katika ndoa na mahusiano ya moja kwa moja. Lakini pia sababu nyingine ambayo imeweza kubainika kwa nini mahusiano mengi ya chuo hayawezi kudumu, mwanaume ni mvulana lakini pia na mwanamke ni msichana. Hii inamaanisha ya kwamba pindi ambapo wanaume kwa wanawake wanapokutana katika mazingira haya ya chuoni, basi kwa asilimia kubwa wengi huwa wanajiweka katika hali fulani hivi ya udogo, ama tunasema wote wanajiona wako sawa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuhimili swala zima la kimahusiano, na hii ni kwa sababu mwanaume atajitengenezea akili ya kuwa kama kijana ambaye bado anaendelea kucheza michezo ama bado anaendelea kutafuta, lakini pia na mwanamke hivyo hivyo. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kupata mwenza ambaye kimsingi mnaweza mkadumu naye katika swala zima la maisha ya moja kwa moja, lakini pia mkaingia katika mahusiano ambayo yatakuwa ni ya muda mrefu. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wanakuwa wameenda kujifunza vitu vingi na wengi wanakuwa ni wapya katika mazingira hayo. Kuna wengine labda walitokea katika familia ambazo kimsingi zilikuwa zinawabana sana, hawana uhuru wa kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo asilimia kubwa wanakuwa na akili bado za kuweza kuchezeana, na sio kumaanisha ya kwamba tuna mahusiano ambayo yanaweza kawa ni ya ndoa, lakini pia mahusiano ya moja kwa moja. Lakini pia sababu nyingine kwa asilimia kubwa chuoni ni sehemu ya kujifunza maisha, lakini pia kujaribu vitu vingi. Wengi wamekuwa wakiingia chuoni ama wengi walipofika chuoni, basi ni sehemu ambayo kimsingi wameweza kujifunza vitu vingi tofauti kuhusiana na maisha. Lakini pia kuna wale ambao walikuwa wamebanwa labda majumbani kwao, walikuwa hawana uhuru hapa na pale, basi ni sehemu ambayo kimsingi wameweza kuitumia vizuri katika hali ya kuweza kujaribisha vitu vingi. Inaweza ikawa ni katika nyanja ya mahusiano, lakini pia na vitu mbalimbali ambavyo kimsingi wengine wanajikuta wakiingia hata katika hali fulani ya kupotea pindi ambapo wanakuwa katika level hiyo ya chuo. Kwa hiyo asilimia kubwa mahusiano mengi ya chuo hayawezi kudumu, na hii ni kwa sababu chuo ni sehemu ambayo bado mtu anakuwa akijifunza maisha, lakini pia bado anakuwa akijaribu vitu vingi tofauti tofauti. Anakuwa anajaribu ya kwamba hivi nikiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na mtu nikiwa huku nasoma inakuweje, labda kwa sababu huko nyuma alikuwa amebanwa ama hakuweza kuachiliwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anapokuwa chuoni anaona ni sehemu ya yeye kuweza kuwa huru zaidi na kujaribu vitu vingi tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kupima kama vinaweza vikaendana na yeye ama kama vinaweza vikaenda sambamba kulingana na uhalisia wa maisha yake ambayo atakuwa akiishi chuoni, ama kulingana na jinsi ambavyo alikuwa akisikia ama kulingana na jinsi ambavyo alikuwa akitamania iweze kuwa. Lakini pia kwa asilimia kubwa unapokuwa chuoni hakuna muda wa kutosha kuweza kuyajenga mahusiano. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kumpata mwenza ambaye kimsingi mnaweza mkadumu naye maisha yote. Ndio maana tunasema kuna 5% ambazo tu huwa zinakuwaga zikifanikisha, lakini 95% nyingi huwa zimekuwa hazifanikishi mahusiano hayo ya kimapenzi yakawa ni ya kudumu ama yakawa ni ya milele na watu hawa wakaingia katika ndoa. Na hii ni kwa sababu hakuna muda ambao kimsingi mtu mwenza na mwenzake wanaweza wakakaa kuweza kujenga mahusiano hayo, labda pindi ambapo kunatokea labda kuna utofauti ama kugombana kwa hapa na pale, basi hawana muda wa kuweza kukaa chini na kuyajenga ama kuyamaliza ama kuhakikisha tofauti hizo wanamalizana. Na hata kama watajaribu, basi mwisho wa siku watajikuta wakiafiki kuweza kuachana, na hii ni kwa sababu kila mmoja anakuwa anaamini ya kwamba hahitaji kuweza kuwa na stress, na hii ni kwa sababu yupo sehemu ambayo kuna watu wengi, anaweza akachagua mtu yeyote na akawa na mtu yeyote. Kwa hiyo asilimia kubwa utakuta wanakuambia kwamba sihitaji kuweza kuwa na stress wala sihitaji stress, mimi bado ni kijana mdogo, alafu sehemu ambayo nipo ni sawasawa na kiwanda, ama tunasema ni sawasawa na sehemu ambayo ninaweza nikachagua kuweza kuwa na mtu yeyote yule. Kwa hiyo bado sihitaji stress. Kwa hiyo asilimia kubwa wengi wamekuwa na hii akili, ndio maana mahusiano mengi ya chuo hayawezi kudumu. Lakini pia sababu nyingine kubwa ambayo huwa inapelekea mahusiano mengi ya chuo kutodumu na kuishia njiani ni swala zima la graduation. Graduation imekuwa ni sababu ya mahusiano mengi ya chuo kutodumu. Hii ina maana gani? Pindi ambapo inafikia muda wa kuweza kutengana ama muda ambao kimsingi kila mtu sasa ataweza kurudi alikotokea ama kila mtu atakwenda kuweza kutafuta ama kuanzisha maisha mapya, basi kwa asilimia kubwa wengi huwa hawezi kuondoka na wenza wao, na hii ni kwa sababu wanaamini ya kwamba kunakuwa na maisha mapya mengine tofauti na yale ambayo walikuwa wakiyaishi hapo chuoni. Lakini pia sababu nyingine inaweza ikawa ni kutokana na umbali ambao kimsingi mwenza mmoja atakuwa akiishi, lakini pia na huyu mwenza mwingine. Kwa hiyo pindi ambapo inatokea labda mmeshafikia mwisho ama ukomo wa masomo yenu, kila mtu atasafiri kurudi kwao, kila mtu atakwenda sehemu ambayo kimsingi anahisi labda ni sehemu ya kutimiza ndoto zake. Kwa hiyo kunakuwa na ugumu wa kuweza kukutana mara kwa mara, lakini pia kunakuwa na mahusiano ya mbali ambayo kimsingi mwisho wa siku hayawezi kudumu ama tunasema yanapungua nguvu, na hii inapelekea kwa asilimia kubwa mahusiano mengi ya chuoni kutodumu. Ndio maana unakuta mahusiano mengi ya chuo wakishafikia hatua ile ya kugraduate, basi kila mmoja unakuta anapoteana na mwenzie, na mwisho wa siku unakuta hawa watu hawawezi kukutana tena katika maisha yao. Lakini pia unakuja kukuta huyu mtu anapoingia mtaani, basi anakuwa na akili nyingine ya tofauti kuweza kutafuta mwenza mwingine ambaye kimsingi ataanzisha naye maisha huko mtaani kuliko yule ambaye kimsingi alikuwepo naye chuoni. Tafiti zinaonyesha kwamba mahusiano ambayo huwa yanadumu ya chuoni ni watu ambao kimsingi waliweza kufahamiana toka muda mrefu sana. Yaani hii inamaanisha labda mlianza kufahamiana toka sekondari, lakini pia mkawa mmesoma, mmeenda labda mkafanikiwa kwenda chuo labda kimoja, ama hata kama ni vyuo tofauti, mkawa na mahusiano bado ya mbalimbali, basi mwisho wa siku mnaweza mkakutana na mkaendeleza. Na hii ni kwa sababu kila mmoja anakuwa anamfahamu vizuri mwenzie, lakini pia kila mmoja anakuwa anafahamu tabia za mwenzie. Ni tofauti na haya ambayo wengi huwa wanakutaniana nayo hapo chuoni, ama tunasema ni tofauti na yule mtu ambaye anaenda kukutana na mtu mpya mpaka aweze kujifunza kumfahamu tabia, kumfahamu huyu ni mtu wa aina gani na vitu kama hivyo. Hii inachukua muda sana, lakini pia hii inapelekea mahusiano mengi kuweza kuishia njiani, na hii ni kwa sababu huyu mtu atagundua madhaifu mengi, alafu labda alichokuwa anategemea ni tofauti na yule ambaye alikuwa anamjua mwenza wake toka zamani ama toka kitambo, enzi za kusoma huko nyuma, ama kitambo kidogo ambacho kinakuwa kimepita kabla hawajaingia katika level hii ya chuo.
Kwa hiyo hizo ni tafiti baadhi ambazo kimsingi ziliweza kufanyika na baadhi ya watafiti wakubwa kabisa wa masuala haya ya kimahusiano na wakaweza kubaini hizi ndizo sababu kubwa ambazo kimsingi huwa zinasababisha mahusiano mengi ya chuo kutodumu. Niseme asante sana. Kipindi hewani ni N&M Ndoa na Mahusiano, na hii ni channel yako pendwa kabisa ya DMendTV. Nikushukuru, nikutakie kila la heri. Chao.